Unaletaje? Nimekuja kwako several times. Lakini hata last week mmeita baadhi ya watendaji wa mtaa na mwenyekiti wa mtaa, umewakabidhi mkandarasi ofisi yako wewe. Mmekuja mmeingia tena, kwani diwani kumruka hapa kuna shida gani? Akajua nini kinachotakiwa kufanyika kwa wale wakandarasi wenu?
Mimi nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu tuna majumuisho, nitaleta hivi vitu vyote, na hata hicho kikao ambacho kinazungumza kilifanyika kwa mkuu wa wilaya. Ishu kubwa ilikuwa ni hizo royalty za mitaa, kwamba maelekezo yanasema 1% lazima ibaki kwenye mtaa. Hiyo pasenti moja inayobaki kwenye mtaa inakuwaje collect? Ndio ilikuwa swala ya kufanya resolution za namna ya kupata hiyo 1%. Sasa kwa sababu tuna kikao cha majumuisho, mimi nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, tutazungumza.
Mwenyekiti wa mtaa anasema naye kaambiwa tu kwamba tingatinga liingie kunyoosha mto, lakini nyumba za watu zinaondoka. Nyumba zaidi ya 35 zimeshaondoka kwa upande wa King'ong'o hapo hapa. Sasa lakini diwani ameitwa mwenyekiti wa mtaa na mtendaji tu kapewa maagizo huko juu na ofisi ya mkuu wa wilaya.
Na nani?
Lakini wananchi hawajui chochote, wala mimi diwani sijui chochote. Wakiniuliza sina cha kujibu, kamati yangu ya siasa ya kata sina cha kuielezea. Yaani unakuwa diwani huko mpaka unashindwa kushangaa nini unachokiwakilisha.
Unabaki na shati lako la
Ofisi ya mkuu wa wilaya maelekezo yake labda sijaelewa. Sisi tunatoa maelekezo ya kunyosha mito, ofisi ya mkuu wa wilaya. Au sijakuelewa?
Magreda yapo mkuu wa wilaya.
Magreda yako mtoni saa hizi, mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Mimi mwenyewe nakaa pale bondeni pale darajani pale.
Greda la mkuu wa wilaya.
Yaani, wale wananchi, mwenyekiti wa serikali.
Wanasema kabisa wana vibali na wanatoa risiti kujaza mchanga kwenye mafuso.
Ehe. Vibali vimetoka wapi? Ofisi ya mkuu wa wilaya.
Ndio muende sasa kule bondeni mkajue.
Nadhani ni ufahamu na uelewa.
Mimi niliuliza aliyeleta vyombo vile, mheshimiwa mkuu wa wilaya ni nani?
Waliotoa vibali
Mwenyekiti akaniambia, mwenyekiti wa mtaa, nimetoka ofisi ya mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya kanikabidhi greda na mkandarasi.
hapana.
Mwenyekiti wa mtaa yuko hapa.
Yupo aseme nani? Labda kama na mkuu, labda kama na mkuu wa wilaya mwingine anayemfahamu.
Ni wa mtaa huo wa pili.
Hilo jukumu aliko ndani ya ofisi yetu, swala magreda kukabidhi swala halipo.
Labda kwa mkurugenzi.
Tuombeni
Tena mkitaka
Yes.
transparency.
kujua muende serikali za mitaa Matosa ndo walipiga nao.
Huduma za jamii, afya na elimu katika manispaa yetu ya Ubungo. Leo tumekuwa na ziara nzuri ya sekretari yetu ya wilaya kutembelea miradi zaidi ya minne mitano ikiwemo barabara yetu hii, na tumeona jinsi ambavyo TARURA wametuahidi kwamba watatengeneza. Kutakuwa na matengenezo ya muda mfupi na matengenezo ya muda mrefu. Katika matengenezo ya muda mrefu wametuambia kuna 1.5 bilioni ambayo imetengwa kwa ajili ya kujenga kilomita 1 za lami. Lakini kwa matengenezo ya muda mfupi wametuambia kuna bilioni 40 ambayo ndani ya wiki mbili mkandarasi ataingia kazini. Na tumejaribu kuona kwamba barabara ya King'ong'o Matangini ni barabara imekuwa kero kwa miaka mingi sasa. Wanawake wamejifungulia barabarani hapa kwenye barabara hii. Lakini pia tumeona jinsi ambavyo watu wamekufa kwenye barabara hii wakichelewa kupelekwa katika kupata huduma mbalimbali. Kwa barabara hii kwa kweli katika barabara za wilaya ya Ubungo, lakini katika barabara za kata yangu ya Saranga, mimi sikudanganyi ndugu mwandishi wa habari, barabara hii ni kero na inanikosesha usingizi. Ukiona message za wiki iliyopita za wananchi wa King'ong'o kuhusu barabara hii mpaka najisikia machozi, ni kwa nini nimekuwa diwani ambaye siwezi kuwatekelezea yale ambayo nimeahidi. Lakini yale niliyoahidi mimi yako chini ya mamlaka zingine ambazo ni agencies za serikali, ikiwemo TARURA, lakini ikiwepo TANROADS. Lakini TARURA anapokuwa anatoa ahadi za uongo uongo, wiki mbili alitupa wiki mbili Januari 17. Leo tunazungumza ni mwezi Mei. TARURA huyo ambaye tunasema ni agency anayetakiwa kutengeneza barabara za wananchi zikae katika hali nzuri, wawahi mahospitalini, kwenye huduma za afya, watoto waende shule na kadhalika. Hadi leo hawajafanya chochote. Leo tena kamati ya siasa, sekretarieti ya wilaya imetembelea tena barabara hii kuikagua. Tumepewa tena wiki mbili tena kwamba mkandarasi atakuja. Ni matumaini yetu kwamba sasa hivi hizi wiki mbili zitaisha na watajaribu kufanya. Lakini pia tumejaribu kuona kwamba TARURA wajaribu kuwa wawazi kutuambia mikataba ya kutengeneza barabara za wananchi yetu inasemaje. Hauwezi kuuziwa mbuzi kwenye gunia, yani unaambiwa barabara inatengenezwa, lakini hujui ile barabara ni kilomita ngapi, scope ya kazi ikoje, dumpings ni ngapi, okay? Ubora wa culvert, ubora wa mitirisho ya maji, mifereji ukoje. Lakini unaambiwa kwamba kama diwani huna mamlaka ya kujua. Mimi ni msimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Saranga. Nimeaminiwa na wapiga kura 74,000 wa kata ya Saranga. Wanapaswa waone matunda ya kile ninachowatendea. Sasa siwezi kuambiwa kwamba eti TARURA hana mamlaka, eti ananificha mimi kujua mkataba wa mkandarasi anayefanya kazi kwenye kata yangu. Hiyo haikubaliki. Wananchi wa kata ya Saranga hawakubali, wananchi wa King'ong'o, barabara ya Matangini, Matosa hawakubali kificho cha utendaji wa mikataba ya TARURA. Lazima TARURA watuonyeshe mikataba ya makalvati wanaojenga. Wanatakiwa wajenge ubora gani, Urefu gani, pesa ni kiasi gani. Na hii si tu kwa kata Saranga, kwa wilaya nzima ya Ubungo, lakini hata kwa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa nchi nzima. TARURA wanavyokuja kufanya kazi kwenye halmashauri mbalimbali, madiwani ambao ni wasimamizi wakubwa wa ilani ya Chama cha Mapinduzi waelezwe nini kinatakiwa kufanyika na kwa ubora gani. Lakini si tu katika barabara za TARURA, katika utendaji wa miradi yote ya halmashauri zote nchini, madiwani wamechaguliwa na wananchi katika Oktoba 28 ya mwaka jana. Kazi kubwa
Ukasema kwamba tingatinga limeingia, wao una taarifa, labda wao unalizungumzia.
ya tuna miradi inaendelea ya serikali, miradi inayoendelea kwenye serikali. Mimi kama mtekelezaji wa ilani, hawa walipiga kura kwa madiwani, wabunge na rais. Lazima hayo mafiga matatu yaheshimiwe. Rais amechaguliwa tarehe 28 Oktoba, mbunge kachaguliwa tarehe 28 Oktoba, diwani amechaguliwa tarehe 28 Oktoba kuwawakilisha wananchi wa kata yake. Inapokuja mradi unakuja kwenye kata, lakini diwani eti anaambiwa hizi pesa ni za serikali kuu, utakiwe kujua. Kwa hiyo pesa zinaruka, anakuja mwalimu mkuu anajenga shule, diwani huko kama katuni unaangalia, hujui kinachoendelea. Kamati ya siasa ya kwangu ya kata haijui kinachoendelea, mpaka wataona kama diwani na waficha mimi kuwaambia uhalisia wa uwazi wa miradi, kumbe hata mimi mwenyewe diwani wao sijui chochote. Haiwezekani. Saa hizi tuna michanga inachotwa kwenye mabonde ya kata ya Saranga. Hivi magreda yanastanda kwenye mto, hujui magreda yale yana terms gani. Kuna loyalty ambayo wananchi wanatakiwa wapate manufaa ya huo mchanga kuchotwa kule. Kuna shule zenye hali mbaya ikiwemo King'ong'o haina madarasa. Kuna Kimara B haina choo, watoto zaidi ya 2000 na matundu 6 ya choo. Hawa wanaochota mchanga, loyalty ile lazima irudi. Pasenti ya ule mchanga unaochukuliwa uje usaidie shule ya Kimara B. Na hiyo ndio wananchi wa Saranga waliniaminia kuja kuyafanya. Ukinificha unakuwa uwatendei haki hawa wananchi wa Saranga. Na 2025 wataiadabisha CCM, lakini kwa sababu ya makosa ya watu wengine, kwa sababu kinachounda serikali ni Chama cha Mapinduzi, na sisi ni watendaji wa wananchi tunawawakilisha kupitia Chama cha Mapinduzi. Tupewe heshima yetu kama madiwani nchi nzima, halmashauri zetu zote zitupe ushirikiano ili tusimamie tupate value for money ya pesa ya serikali katika halmashauri zote, ili kazi ya Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu iwe rahisi.
Ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Michungwani. Niko kwenye kata ya Saranga, wilaya hii ya Ubungo. Ndugu mwanahabari, naomba nikupe kwa taarifa fupi sana. Leo tumetembelewa na viongozi wa chama kwenye eneo letu ngazi ya wilaya kwa ajili ya kukagua maendeleo ya miradi ya ndani ya wilaya yetu na hususan mradi huu wa utengenezaji wa barabara au karabati wa barabara. Tumeelezwa kwamba kuna milioni 40 kwamba zingekarabati njia hii. Kiukweli changamoto au kero kubwa ya wananchi tunayolalamikiwa kila siku ni kuhusiana na barabara hii inayotoka Kimara Mwisho mpaka King'ongo. Barabara hii imekuwa ni pasua kichwa, hatulali usingizi, na kwa sababu barabara hii ni kubwa sana, inayokwenda mpaka Mbezi Beach, inaelekea mpaka Mbezi ya Kimara huku. Kwa hiyo ni barabara kubwa sana. Kwa hiyo hili tatizo ni la muda mrefu sana, tangu enzi ya madiwani waliopita. Barabara hii inalalamikiwa, ni kero ambayo sielewi kwamba itatatuliwa vipi. Lakini tumeletewa milioni 40. Tumeambiwa kuna milioni 40. Lakini bado hii sio kwa ukero ya njia hii, kwa sababu imefukuliwa kwa mara nyingi, iko chini sana. Kwa mantiki hiyo milioni 40 kwa barabara yenye kilomita 3.7 ni ndogo sana. Na kwamba hii wanasema wataweka kifusi tu. Ingekuwa wanachukua ridhaa zetu wenyekiti, na mimi wakaniuliza, ningesema hii milioni 40 itengenezwe eneo moja tu ambalo ni kero ya kudumu sana, ni mbaya, sehemu ya kwa ndevu pale waweke zege, milioni 40 ishie pale, badala ya kuweka vifusi ambavyo vinachukuliwa na maji kila mvua inapoingia. Kwa hiyo hii milioni 40 kwa kweli nakubaliana na lugha za viongozi wa juu kwamba hii isubirishe, isifanye chochote. Lakini kilichotolewa mimi nimeona ukipewa kwanza pokea kwanza.
Na ukishapokea kipangia matumizi, na mimi ningepokea matumizi ingekuwa ni kuweka zege eneo la kwa Ndevu. Ziara kama hii inatakiwa kuwa na utulivu, watu wapewe nafasi ya kuchangia ili waweze kutoka na kitu mwafaka. Kwa mfano hapa imeshauriwa mambo mengi. Umeshauriwa kwamba hii hela izuiliwe, lakini TARURA baada ya wiki 2 anakuja barabarani kwenye site. Sasa wananchi hapa watatuuliza maswali, nini sasa majumuisho ya hoja hii?
Na matokeo EP4 imeipatia shule ya msingi Matosa shilingi milioni 80 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa. Fedha hizo zimekushaingizwa katika akaunti ya shule ya msingi King'ongo na ujenzi utasimamiwa na kamati ya shule. Mwisho, tunatarajia ifikapo mwezi Julai 2021 shule hii itaanza rasmi ikiwa na vyumba 9 vya madarasa, ofisi 3 za walimu pamoja na matundu 6 ya vyoo. Wanafunzi kutoka shule za msingi Tegeta A, Jitihada, King'ongo na Goba wanaoishi maeneo ya Matosa watarudishwa kusoma hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa katika kipande kile cha manispaa naomba nimalizie hapa.
Nashukuru kwa kupata nafasi ya kuzungumzia mradi wetu wa shule ya msingi Matosa. Mradi huu ulianza kwanza kwa nguvu za wananchi baada ya kuona kuna changamoto kwa watoto wetu wanaenda kusoma mbali, hususan walikuwa wanavuka mito na mabonde kwenda King'ongo. Lakini nguvu za wananchi pamoja na kikao cha kamati ya maendeleo ya kata kiliomba kibali kikaweza kusaidiwa au kupatiwa na halmashauri ya manispaa Ubungo, tukaanza kujenga kwa nguvu za wananchi, na mpaka sasa hivi taslim milioni 3,030,000 imeshatumika katika nguvu za wananchi na imesaidia kupunguza kiasi cha ujenzi wa madarasa matatu ambayo itakuwa ijengwa kwa milioni 60 kwa kila darasa moja milioni 20, imekuwa milioni 56,970,000 kwa hela ambayo tumeingiziwa na mkurugenzi kwa ajili ya ujenzi wa madarasa matatu. Pamoja na hayo, tumeshamlipa mkandarasi awamu mbili. Awamu ya kwanza milioni 16,921,970, 970. Awamu ya pili ni tumemlipa milioni 9,399,323 na senti 56. Jumla ya malipo yote tushamlipa milioni 26,321,293 na senti 56. Kwa hiyo kuna bakaa katika akaunti milioni 30,648,706 na senti 44. Na mradi mpaka sasa hivi kushafika 70%.